Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Wakati mjadala ukiendelea uamuzi wa Mahakama Kuu kufuta uamuzi wa Baraza Kuu la Chadema dhidi ya waliokuwa wanachama wake 19 wa kufukuza wanachama, Halima Mdee ameonyesha matumaini yake juu ya kumalizika kwa mgogoro huo. Mdee aliyekuwa mwenyekiti wa Baraza la Wanawake Chadema Bawacha amesema wanachama wengine wa Chadema wana matumaini mgogoro huo umalizike, lakini kuna wachache kwa maslahi yao hawatamani kuona hilo likitokea. Mbunge huyo wa viti maalum alisema hayo siku ya jana jijini Dar es Salaam, ikiwa ni siku tatu takribani mahakama hiyo kutoa uamuzi huo wa kutengua uamuzi wa Baraza Kuu na kuibua mjadala wa kipi kinachoendelea baada ya hapo. Mjadala huo unatokana na uamuzi wa mahakama kuielekeza Chadema kwenda kupitia upya rufaa hizo, huku ikisisitiza umuhimu wa haki asili iwapo kwa wajumbe wa kamati kuu walioshiriki kufukuzwa Mdee na wenzake 18 kwamba wasiwe sehemu ya baraza kuu. Kamati kuu ya Chadema Novemba 27, 2020 iliwafukuza Mdee na wenzake wakituhumiwa kujipeleka bungeni kuapishwa kuwa wabunge wa viti maalum, wakati chama hicho kikidai hakikuwa kimewateua kwenye kikao chochote kwenda kuwa wabunge. Hata hivyo, Mwananchi akizungumza na Mdee kujua ni nini kinaendelea baada ya uamuzi huo wa mahakama, ambapo alisema kwa sasa hawezi kuzungumza lolote kuhusu kinachofuata kwa kuwa bado hawajakaa na kujadiliana na mawakili wao. Hata hivyo, kama yeye binafsi alisisitiza kuwa ana imani mwisho wa mgogoro huo utaisha na watarudi pamoja, kwani kuna watu wengi wanaotamani uishe isipokuwa wachache kwa maslahi yao. Mdee alisema mgogoro huo hautaisha kwa kuzungumza zungumza kwenye vyombo vya habari na kwamba kwa watu wazima tofauti zinatatuliwa kwa kukaa ndani kujadiliana na kufikia mwafaka. Kwa hiyo mimi naamini huko mbele tutafika vizuri, na kama kuna watu ambao wanaamini huo mgogoro usiishe watakuja kushangaa tu wao wenyewe, kwa sababu wengi wanatamani uishe, lakini kuna wachache wenye maslahi yao hawatamani uishe. Hayo aliyasema Mdee. Kwa ufupi, kuna wachache hawatamani mambo yaishe, lakini kuna wanachadema wengi tu wanatamani mambo yaishe ili tuweze kusonga mbele kama timu, wengi sana. Kwa hiyo mimi naamini hatimaye wengi wanawazidi wachache, ndio maana mimi huwa sipendi kuzungumza zungumza ovyo. Mtazamo wa Chadema kutokana na maelekezo hayo ya Mdee, gazeti la Mwananchi lilimtafuta mkurugenzi wa itikadi, mawasiliano na mambo ya nje John Mrema kupata mtazamo wa chama hicho kuhusu hoja za kumaliza swala hilo. Lakini haya ndiyo ambayo Mrema aliweza kuyatoa. Kipimo cha kuwapima hao wanachama wa Chadema wengi na wachache unakitoa wapi? Sijajua kama wanahojiwa, lakini wao wanapaswa kujua chama kilishawafukuza tangu Novemba 27 mwaka 2020. Alisema baada ya kuwafukuza walikwenda mahakamani na mahakama imejiridhisha kamati kuu ilifuata utaratibu wa katiba na sheria za nchi. Hivyo alisema wanapaswa kujua wao sio wabunge halali. Katika kusisitiza hilo, Mrema alisema hawana chama wanachokiwakilisha, kwa hiyo wapo huko kwa maslahi yao binafsi. Wanajua wanachokifanya hakiko halali na wanabebwa tu. Kwa hiyo wao ndio wanaume. Sisi kama chama tulikwisha kuamua na kuwafukuza na mahakama imethibitisha walifukuzwa kihalali. Wasianze kusingizia wanachadema wengi ama wachache. Juzi wakili kutoka kituo cha msaada wa sheria na haki za kibinadamu LHRC Fulgence Massawe aliunga mkono uamuzi wa mahakama kuwa si vyema wajumbe wanaofanya uamuzi kwa masuala ya nidhamu au hadhi ya wanachama wakashiriki pia kufanya uamuzi katika ngazi ya rufaa kwa uamuzi uliopingwa. Hivyo alisema huo ni ujumbe kwa msajili wa vyama vya siasa, anaposajili aangalie na katiba zao kuona kama zina namna nzuri ya kutatua migogoro. Massawe alisema LHRC imekuwa ikipendekeza kuwe na baraza huru la usuluhisho wa migogoro ndani ya vyama vya siasa na si wale wale wanaoshtaki ndio wageuke kuwa majaji kama alivyokuwa akina Halima Mdee. Akizungumzia maoni hayo ya wakili Massawe, Mdee aliunga mkono akisema alichokisema Massawe na la mahakama ilivyoeleza suala hilo ni jambo lenye mantiki, ila mantiki sana kwamba katika mfumo wa utoaji haki common sense Ni hiyo kwa sababu unapokaa katika vikao kama mahakama ni tofauti na unapokaa kwenye vikao vingine vya kujadili masuala ya kawaida. Alisema ni kwamba sababu hiyo kwenye hayo mabadiliko ya sheria vyama vya siasa, mabadiliko yanaendelea. Nadhani hilo ni miongoni mwa vifungu ambavyo vinaandaliwa. Mbali na Mdee, wengine waliofukuzwa Chadema ni waliokuwa wajumbe wa kamati kuu CC Esther Matiko na Esther Bulaya, aliyekuwa makamu mwenyekiti wa Bawacha Bara Hawa Subila Mwaifunga na aliyekuwa katibu mkuu wa Bawacha Grace Tengega. Wengine ni aliyekuwa katibu mkuu wa baraza la vijana chama hicho Bavicha Naslat Hanje, aliyekuwa naibu katibu mkuu wa Bawacha Bara Jessica David Kishoa, Cecilia Paleso, Agnesta Lambati ambaye alikuwa ni mwenezi wa Bawacha na Tunza Malapa aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema mkoani Mtwara. Katika orodha hiyo wamo pia Asia Mohamed aliyekuwa naibu katibu mkuu wa Bawacha Zanzibar, Felista Njau na Henjwa Kaboyoka, Sofia Mwakagenda, Kunti Majala, Stella Flao, Anatropia Theonesti, Salome Makamba na Kaseta Lwamlaza. Mimi ni Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.